The greatness is within you. Unajua kuna sehemu nilisoma anasema kila great person duniani,
Ndio.
brave conqueror ama mfalme yoyote, wote wamelelewa na mama.
Sawa.
Kwa sababu mama anaweza akajenga confidence, anaweza akajenga, ana skills nyingi za kukupa. Lakini kuna na mtu ambaye hajalelewa na mama, hakupata nafasi ya kupata ile malezi ya mama. Kwa hiyo yeye hawezi kupata ile greatness. Do you believe kila mtu ana ile greatness within them?
Yeah, actually naamini kabisa kwamba kila mtu ana greatness within them.
Okay.
Changamoto ni mazingira. Mazingira wengine yanawasaidia kuibua ile greatness, ule ukuu wao. Na wengine unakuta mtu ana kitu kikubwa sana, lakini kwa sababu yuko kwenye mazingira ambayo sio sahihi, dunia haitokuja kusikia kutoka kwake milele. No. Na mfano naweza nikasema kuna wanamuziki ambao tunawajua wasingetoka vijijini kwao wakaja Dar es Salaam, Yani tusingewajua kabisa.
Tusingewajua.
Kwa hiyo mazingira yana nafasi kubwa sana katika kuibua ule ukuu.
Wow.
Mimi nakumbuka, yani my brother, usingenifahamu nisingetoka kwenye mazingira ya ualimu, yani ule ualimu wa darasani ule, wala tusingefahamiana.
Wow. Nimeshika kitabu kinaitwa Seven Doors to Personal Greatness. Leo nimekuwa so curious kukaa na my brother Rodrick. Nimemjua, and since nimemjua nilianza kama anakumbuka, mi nimeanza kufahamiana na wewe. Tunafanya live saa 7 lunch time. Sijui unakumbuka.
Instagram.
Do you even remember that?
Nakumbuka.
Yes. And since nimemjua Rodrick, it's always something to learn. Kama sio from his experience, labda kutokana na kitu alichosomea. Kama sio kitu alichosomea, basi kitu alichokumbana nacho katika maisha na kadhalika. And before sijataka kuambia why nimeshika hichi kitabu mkononi, let's hear you properly. Rodrick, hebu mimi najua, but kuna mtu anaangalia anaweza kawa ajui.
Yes.
Who are you?
Yeah. Actually, Rodrick ni mwalimu by profession.
Wow.
Mwalimu kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao ni walimu huko, mjue kwamba mna kitu kikubwa sana. Lakini pia nina background ya sheria, nimesoma sheria, ila sikuenda law school. Kwa sababu nilikuwa naona law na values zangu, misimamo yangu haviendani. Kwa hiyo kadri ninavyoenda kusoma mwaka wa kwanza, wa pili, fika mwaka wa tatu, naona kabisa yani hapa nalazimisha kitu ambacho sitokifanyia kazi.
Niache hapa.
Niache tu, nichukue tu yale maarifa niyatumie kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata kuna profession nyingine au kuna career nyingine unaweza ukachagua, lakini haiendani na values zako au na misimamo yako. Kwa hiyo itabidi ujiweke pembeni. Lakini pia mimi ni baba, mimi ni corporate trainer, ni life coach, ni leadership coach, mentor, mwandishi wa vitabu. Hiki kitabu kilikuwa cha pili I think katika vitabu vyangu 10. Lakini pia nafanya business consultation, nafanya events. Mtu hajui cha kufanya, anataka kufanya event hajui, nafanya hiyo. Mshauri kwenye upande wa biashara, upande wa team, wawe na tabia zipi, namna ya kujenga timu nzuri. Kwa hiyo nimejikita kwenye maeneo haya.
Wow.
Yes.
Kuna kitu ambacho tunasahau tukizungumza kuhusu corporate training. Umesema corporate training.
Yes.
Kuna watu wanafikiri taasisi ina perform vizuri, lakini tunasahau kwamba ni individual performance inapelekea taasisi kuwa na performance vizuri.
Kuperform vizuri.
Sasa mimi nataka leo tumjue Rodrick upande wa individual performance.
Sawa.
Yeah, tukizungumza biashara imefanya vibaya, tunazungumzia entity. Na entity inawakilishwa na mtu mmoja mmoja.
Ndio.
According to hichi kitabu cha Seven Doors to Personal Greatness, hii motivation ya kuandika hichi kitabu, was it from your personal experience ama ni knowledge ulipata ukasema I want to share?
Yeah, hiki kitabu kilikuwa cha pili kuandika. Kitabu cha kwanza nilichoandika kinaitwa Mambo Ambayo Sikujifunza Shuleni.
Okay. Inabidi na hicho kije tukichambue kidogo.
Tutakichambua. Kwa hiyo hiki 2016 niliacha ajira. Kwa hiyo nikawa nimechagua kwamba full time naenda kufanya public speaking, naenda kufanya capacity building nje ya darasani. Kwa hiyo nilivyokuja huku nikagundua kwamba kuna vitu ambavyo watu wote ambao naona wamefanikiwa au wanafanikiwa, kuna vitu wanavifanya. Nikaanza kujiuliza vitu gani hivi wanavifanya. Nikagundua vitu 21 ambavyo wanavifanya. Yaani nikaviorodhesha kabisa, wanaamka asubuhi, sijui wanafanya nini, wanafanya vitu kama 21. Nikasema sasa itabidi na mimi nianze kuvifanya. Lakini nilivyokaa kuvipunguza, kuvitengeneza katika labda siku 7. Kwa sababu nilisema angalau kila siku nifanye kitu kimoja. Ndo 7 ndo ilivyokuja hapo. Kwamba kila siku nifanye angalau vitu kadhaa. Nikaona sasa vitu 21 kila siku maana yake nitakuwa nafanya vitu vitatu vitatu. Nikaviangalia vile vitu nawezaje kati ya vitu hivi 21 nikavipunguza niwe na kitu kimoja kila siku. Kwa hiyo nikagundua kwamba hiki na hiki kinaweza kikaingia kwenye kimoja. Hiki na hiki ndo nikapata milango 7 sasa.
Wow. Unajua mimi nimeuliza kwa sababu gani?
Yes.
Sisi Tanzania tuna tatizo moja. Watu wengi ambao wamepata maarifa hawajatupa siri kuhusu yale maarifa.
Kweli.
Mfano, sisi tunafikiri mimi leo nikiamua kujikua kama wewe, ile miaka yako ya ajiriwa niifute, miaka yako kuteseka kuifute, miaka yako kutafuta knowledge niifute, niingie leo niseme mimi ni kama Rodrick na mimi naandika kitabu.
Ndio.
Kumbe ili uandike kitabu ni lazima itokane na mchakato. Na ule mchakato At least nadhani Maxwell ndo alisema, John Maxwell, at least miaka 5 ya field yako
Kabisa. ndio uweze sasa kuona
Andika kitabu. Sababu utakuwa na mifano mingi, utakuwa na. Kwa hiyo nimeuliza makusudi hii motivation ya kitabu hichi, ulivyoniambia hiyo process, nadhani mtu anaye ajifunze kitu kimoja before hujaenda kupewa stage uperform, have enough content. By the way, una somo lile la package versus content.
Versus content.
Kwa hiyo jipackage na content nyingi ili ukiandika kitabu kiwe kina enough references na kwa kuna statistic ambazo zinamjenga mtu. Now ikawaje sasa baada ya kuweka milango 7 kwa jiwa sasa nao na milango 7?
Kwa hiyo nilivyovipangilia nikavisummarize vile vitu 21 nikapata milango 7. Kwa hiyo kila mlango hapo nikagundua kwamba ni vitu ambavyo ni vitu simple, lakini kwa sababu watu wengine hawavichukulii serious, ndio maana unakuta wachache wanapata matokeo. Kwa hiyo hii milango 7 tukianza kuitaja hapa, utakuta ni vitu vya kawaida ambavyo kila siku watu wanavifanya. Lakini hao waliofanikiwa wanavifanya kwa weledi, wanavifanya na commitment ya hali ya juu. Yaani wanavifanya wakiwa wamevipangilia kwamba leo naenda kufanya kitu fulani, na anajipima, anasonga mbele. Wengine wanafanya hivi vitu au wanafungua hii milango lakini kwa kawaida sana. Ndio matokeo yanapotofautiana hapo, wale waliofanikiwa na wale ambao. Lakini kitu kingine ambacho niligundua wakati sasa, kwa sababu mimi nilivyoanza, nilianza kwa kuandika hivi vitu 7, nikasema mimi nifanye. Nilivyoanza kuvifanya nikaanza kuona matokeo tofauti kabisa. Kwanza matokeo yalianza kwenye heshima. Unajua ukiwa mwalimu, nani atakuheshimu sana? Lakini nilivyoanza kufanya hivi vitu nikagundua hata watu ambao sio walimu kama mimi, watu ambao nawazidi, wananizidi elimu, wananizidi pesa, wananizidi umaarufu, wanaanza kuniheshimu. Kagundua okay, hivi vitu vina nguvu. Ikatoka hapa ikaja kwenye kipato. Kipato kikaongezeka.
Ikaja hapo ikatoka hata kwenye familia yangu. Mimi ni mtoto wa tano, lakini nikaanza kuchukuliwa kama mtoto wa kwanza.
Unaanza kupewa majukumu chapu chapu makubwa.
Ehe, wazazi wananiambia, bwana, tuna kikao, hebu ongea na kaka zako.
Wewe tena ndo ongea nao.
Wapigie kaka zako au tunakusubiri ili tupe mwongozo. Nikaanza kuona kuna utofauti.
Changes.
Hayo mambo saba hayo. So hii milango saba sikuiandika tu kwa sababu nimeisoma sehemu au nimestudy sehemu. Niliandika baada ya sasa kuanza kuona kwamba hata mimi nimeanza kupata matokeo baada ya kufanya hivi vitu saba. Yes.
Wow.
Yeah.
I say it's wonderful. Sasa kuna katika mlango saba, mlango wa kwanza ni vitabu.
Yes.
Ehe. Sasa tunarudi kwenye ile concept. Mtu akiona taasisi inafanya vizuri au biashara inafanya vizuri, anaangalia kwenye level ya taasisi.
Level ya taasisi. Yes.
Lakini mimi kulingana na kitabu chako ni kuangalia kwa level ya mtu mmoja mmoja.
Personal.
Personal.
Yes.
Kwa hiyo ukiona nchi imefanya vizuri, ni mtu mmoja mmoja kafanya vizuri.
Ndio.
Ukiona taasisi au kampuni, biashara imefanya vizuri, ni mtu mmoja mmoja.
Mmoja, yeah.
Now, turudi kwenye mlango wa kwanza.
Ndio.
Mlango wa kwanza ni vitabu.
Ndio.
Kwa mtu mmoja mmoja, inawezaje kusaidia ku unleash greatness ndani yake Through books?
Ndio. Greatness in them. Yeah. Kuna msemo ambao watu wanauchukulia poa, wanasema readers are leaders. Kwamba Viongozi, wasomaji ni viongozi.
Readers are leaders.
Sasa watu wanauchukulia poa kwa sababu wanajiuliza, "Ah, kwa nini mimi nisome au niishasoma huko vitabu shuleni na nini?" Lakini utagundua kwamba hawamaanishi kwamba vitabu tu. Wanaosoma ni viongozi kwa sababu wanasoma content, wanasoma maarifa kwenye field yao. Mfano wewe kwenye digital skills umesoma maarifa mengi sana kwenye digital skills, ndio maana unafanya vizuri. Kwa hiyo inaweza ikawa imetoka kwenye vitabu, nyingine imetoka kwenye articles, nyingine imetoka kwenye maandishi tofauti tofauti. Kwa hiyo vitabu hapo, mlango wa vitabu unawakilisha maandishi.
Maandishi.
Na kweli utajikuta kwamba watu ambao wamesoma content nyingi kuhusu kitu fulani wana maarifa na taarifa sahihi. Kwa hiyo wakija kufanya maamuzi, wanafanya maamuzi sahihi.
Sahihi.
Wale ambao hawajasoma kuhusu kitu fulani utakuta wanaweza wasifanye hata maamuzi sahihi. Kuna mtu amewahi kusema kwamba kama sijawahi kusoma neno mentor, siwezi kujua maana ya mentor, siwezi na kutamani kupata mentor. Unaona? Kama sijawahi kusoma labda kitu chochote kuhusu subscription, Instagram kuna subscription, Siwezi kuanza kuwaza kwamba nitengeneze akaunti yangu iwe na subscription, siwezi.
Ipo.
Kwa hiyo ina maana maamuzi yangu yatafanyika kulingana na kile ambacho ninakijua. Na mara nyingi watu wanasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu, ficha kwenye kitabu. Na kweli.
Na kweli. Watachukua muda sana kukipata.
Hatutaki kusoma. Unaona? Na hata tukisoma tunasoma vitu ambavyo havina maana sana. Kwa hiyo mlango wa vitabu mimi kama mimi kwanza ulinisaidia sana. Kwa sababu kwenye profession yangu nilikuwa nimesoma vitabu vya education, kuwafundishia wanafunzi na nini. Lakini sasa kuna maarifa mengine ambayo nilikuwa sijayasoma. Nilivyoanza public speaking au capacity building, nikatoka kwenye kufundisha wanafunzi, nikaja kufundisha sasa watu ambao ni waajiriwa na wengine wamejiajiri. Kuna lugha nyingine ambazo nilikuwa sijawahi kuzisoma. Sijui return on investment, sijui asset, liability, nilikuwa sizijui. Nilivyoanza kusoma vitabu ndo nikaanza kukutana nazo. Nikasema, ah, okay.
ROI.
ROI, KPI, sijui ni
Hivi vitu vigani hivi kweli?
Kweli kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano mtu ambaye anataka kuanza books.
Yes.
Kuna mimi nilisikia, niliambiwa yangu, ngoja nisikie kwako.
Ndio, ndio.
Kuna siri ya kuanza kujifunza kuwa msomaji wa vitabu. Unajua ile hichi kitu kwa sababu hatujalelewa nacho, sio rahisi tu mtu akaanza akasema nachukua kitabu naanza kusoma.
Yeah. Yeah. Anaanza kusoma.
Mimi kuna siri nilipewa. Sasa kabla sijakwambia kwangu, wewe nisikie ya kwako. Mtu anaanzaje kutaka? Kwa sababu kama tunasema maendeleo ya nchi, taasisi yanaletwa na mtu mmoja.
Anaanza na mtu. Yes.
Sasa huyu mtu mmoja sasa yuko tayari. Anawezaje kuanza kufungua mlango wa kwanza?
Yeah. Kusoma vitabu ni tabia.
Tabia.
Ni habit kama mtu anavyoanza kuvuta sigara, mtu anavyoanza kunywa pombe. Yaani ni habit. Maana yake habit tunaijenga kwa process ya consistency.
Okay.
Mimi na uwezo wa kusoma labda kitabu kimoja kwa siku 7 au kitabu kimoja kwa mwezi.
Okay.
Sasa hiyo habit imejengeka. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anasoma kitabu kimoja kwa siku.
Wow.
Yaani ni kwa hiyo alijenga ile habit kwamba ana uwezo wa kusoma kitabu kimoja kwa siku.
Siku.
Sasa kuna mwingine yeye kusoma peji 2 ni changamoto, kwa sababu hajajenga ile misuli ya kuconcentrate na kusoma kile kitabu mpaka akimalize.
Yeah.
Lakini wengine sio lazima asome kitabu kizima.
Yeah.
Mfano unafika level ambapo hutakiwi kusoma kitabu kizima, unasoma tu chapter. Unaenda kwenye table of content, unaangalia nataka hiki na hiki na hiki. Unasoma ile, labda nataka mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu. Basi. Siku nyingine unakuja unasoma. Kwa hiyo kuna wengine wanafikiri wakipata mentality, wakipata mawazo ya kusoma kitabu anasema nianze kitabu kuanzia kurasa wa kwanza mpaka wa mwisho.
Dibaji.
Anakata tamaa. Kumbe kusoma kitabu haimaanishi kwamba usome kuanzia kurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ambayo hata mimi ilinisaidia ni kuanza kusoma kidogo kidogo.
Yeah. Okay.
Nasoma peji moja alafu naenda namuelezea mtu mwingine. Kwa hiyo nikimuelezea anapata hamu ya kuniambia hebu endelea kusoma alafu uje unieleze.
Yeah, unieleze tena.
Kwa hiyo lazima niende nisome peji ya pili naenda ehe.
Urudi.
Kwa hiyo hiyo ikaanza kujenga utaratibu. Cha pili nilianza kusoma vitabu ambavyo navipenda, topics ambazo nazipenda.
Okay.
Kama unapenda topics labda za wanyama, unapenda sijui labda digital skills, unapenda topics fashion, tafuta vitabu ambavyo vinahusu hicho kitu.
Fashion, food.
Yaani chochote ambacho unapenda kuna kitabu kimeandikwa kuhusu hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo anza na hivyo vitu. Kabla hujaanza kuingia sijui kwenye emotional intelligence, sijui masuala ya nini, yale mengine ambayo yanaweza kukusaidia lakini huna passion nayo.
Yeah. Yeah.
Anza na vile ambavyo unavisoma.
Una passion nayo.
Kwa hiyo mimi kilichonisaidia of course kabla hata hiyo mimi nilisoma literature wakati niko shule.
Oh. Okay.
Kwa hiyo literature ni unasoma novels alafu ndo unaenda kujibu mtihani.
Novels, yes.
Kwa hiyo ile literature, ile background ya kusoma literature iliniingizia ile habit. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akawa yeye hajasoma literature akasema ah, bwana wewe labda
Mimi nimeanza kusoma kitabu ilikuwa ni picha.
yeah. Sawa.
Ilikuwa ni picha zile mbwa wale wanamvuta mtu kwenye barafu.
E, ndio.
Kwa naangalia picha, maandishi madogo kuliko picha.
Ehe.
Yaani maandishi ni mawili, picha kubwa.
Kuna vile vitabu sijui kama ulivisoma Tom and Jane nahisi,
Sasa vile vitabu vina picha kubwa, maandishi machache.
maandishi machache.
Kwa unaangalia picha unasema and Tom started to move nini, unafungua the other page.
Then, fungua kurasa.
Kwa hiyo mimi nilianza vile, nikaja baadaye nikaja kusoma kitabu kinaitwa The Medieval World.
Sawa.
The Medieval World ni kile kitabu kinahusu kuhusu dunia ikiwa katika muda wa katikati.
Sawa.
Na soma stories za kina Charles Greater, za kina nani. Nimesoma soma zile pale, nikasoma.
Ah, yeah.
Kwa hiyo vile ndio nimefanya basi baada ya kuja kuhamia kwenye novel.
Ndio.
Novel ni ukurasa mzima hamna picha.
Ni maneno tu.
Maneno tu. Kwa hiyo nilipata speed kule. Kwa hiyo hiyo mbinu ni kweli.
Yeah. Ni mbinu ambayo hata mimi ilinisaidia.
Yeah. Start very small.
Yeah, start small, unasoma kidogo kidogo. Mbinu nyingine, soma ukiwa umeweka mtazamo kwamba haya maarifa hayaishii kwangu, nitaenda kuwasimulia watu wengine.
Oh.
Yaani ni kama vile mimi ni mwalimu Nasoma kitu lakini najua kesho naenda kuwafundisha wanafunzi.
Fundisha watu.
Kwa hiyo yani kama nimepanga kurasa mbili, yani lazima nizimalize kwa sababu lazima niende nikufundisha.
Fundisha.
Yes.
Penda hiyo mbinu.
Yeah.
Mbinu nilikuwa nataka kusema mwanzo sasa.
Ndio.
Mimi nilifundishwa nikaambiwa ukitaka kusoma kitabu chochote, hichi sio kitabu, ukifika chukua hivi, fungua pap,
Sawa. Sawa. Pale pale ulipofungua.
mentors versus role model. I once heard a friend of mine saying, soma, itakuwa like hii ilihusu nini?
Yeah.
So you go back to the original topic.
Origin.
Utaisoma utasema, hii topic ngoja. Kwa hiyo unavyozidi kusoma unakuwa una vitu nusu nusu. Ukikaa psychologically vile vitu nusu vina replay kichwani, vikireplay unasema pia kile kitabu nikakisome, utafungua sasa nikielewe.
Nikakisome sasa vizuri.
Ni sawa na mtu alokuta movie katikati.
Yeah.
Atakwambia simuanzishe, tushafika mbali.
Mkimaliza atatafuta muda wake.
Nione mwanzo hapo imekuwaje. Kwa hiyo ile mbinu mimi nikaitumia, nilikuwa nikichukua kitabu chote nafungua tu pap, alafu naanza.
Unaanza.
I like the way he value and connect with him, like anazungumzia nini?
Yeah.
Kwa hiyo inanipa ile topic niitafute mwanzo.
Sawa.
Nikisoma ile topic nusu, naona mbona kama hii topic inaungana na ya nyuma. Kwa hiyo nikajikuta nimesoma vitabu vingi sana.
Unarudi. Okay.
Kama ile Siri ya Fedha,
Ndio.
Baba Tajiri Baba Maskini.
Richest Man in Babylon.
Mimi sikusoma eti formula.
Ndio.
Nilikuwa nafungua 48 Laws of Power.
Okay. Oh, power, eh.
Nilisoma laws ya pili, Outshine Your Master.
Ndio.
Nikasoma laws ya 26, nikasoma zile nilizokuwa interested nazo hivyo.
Yeah.
Lakini baadaye nikajikuta nikakishika sasa, nikaanza kusoma law ya kwanza, ya pili, ya tatu na reference zake.
Ya pili,
Kwa hiyo kama na wewe itakusaidia, tumia hiyo. Chukua kitabu, fungua, soma hapo ulikofungua, weka chini, endelea na maisha yako.
yeah.
Haya, turudi tena hapa kwenye Seven Doors to Personal Greatness. Leo tunakuwa na Rodrick, nataka akichambua hichi kitabu kielezee.
Yes. Yeah.
Lakini kwenye kuchambua nataka kujua yale ambaye hajaandika.
Ndio.
Unajua mwandishi yeyote
Kweli. Kuna vitu hajaviandika.
hujaviandika.
Yeah.
Okay. Tu kwenye hii mlango wa kwanza wa vitabu au maandishi, kusoma articles.
Ndio. Yes.
Tumezungumza namna unaweza kumjenga mtu in personal level ili kuleta mafanikio ya taasisi au nchi.
Ndio.
Sasa baada ya mtu kuanza kusoma hivi vitabu, unajua ni ngumu sana, mimi niliambiwa ni ngumu sana kubadilisha cheti kuwa ajira.
Yeah. Kweli. Kweli.
Ni sawa na mtu, ni ngumu sana kubadilisha talent kuwa ajira.
Ajira kwa biashara.
Mtu anaweza hivi kubadilisha sasa yale anayoyasoma ya apply kwenye day to day. Nishasoma 48 Laws of Power, Poor Daddy Rich Daddy.
Yes. Yes.
Nishasoma. Nawezaje kuyabadilisha sasa kwenye day to day?
Yes. Changamoto hii inawakuta watu ambao wanasoma kitabu page to page, yani anakomaa akimaliza. Kumbuka kwamba by the time unakimaliza kile kitabu, mambo ni mengi sana uliyoyasoma. Kwa hiyo unachanganyikiwa, nianze na kipi, niache kipi. Ndio maana ni muhimu sana, na mimi jinsi ninavyoandika vitabu vyangu, kwenye kila chapter nikimaliza chapter naweka maswali fulani ya reflection kwamba umejifunza nini, kitu gani unaenda kukifanyia kazi, unaona vitu kama hivyo.
Reminders, nimeziona.
Kama reminders fulani kwamba kwenye chapter hii tumejifunza hiki na hiki na hiki. So na kila mtu ukisoma, soma kipande kidogo. Kama umeamua kusoma chapter, isome chapter imalize, alafu tafakari. Kwa sababu kwenye kitabu kizima huwezi ukaenda ukaimplement kila kitu kwenye kitabu. Kuna vingine havikuhusu wewe, sio vya kwako, vya watu wengine. Kwa hiyo wewe chagua vile ambavyo ni vya kwako, kwamba kwenye chapter hii, labda chapter ya vitabu, mimi nitaenda kutafuta vitabu vya masoko nisome. Mimi pale amezungumza kwamba ukishamaliza kusoma kitabu kichambue au tafuta, tengeneza summary, alafu muelezee na mtu mwingine. Kwa hiyo tafuta vitu vitatu vitano ambavyo unaweza ukavichukua ukaanza ukavifanyia kazi pale pale, wala usichague vingi kwamba nataka kuimplement kila kitu kwenye hiki kitabu, wala hautoweza kufanikiwa, muda hautoshi.
Chambua vichache.
Yani chambua tu hata kimoja tu, kwamba katika vyote alivyo, hii kanuni hii naichukua hii.
Kama mimi nimekariri kabisa second law of 48 Laws of Power.
Ehe, never outshine your master.
Never outshine.
Yani ukienda sehemu yoyote kuna master wako.
Be humble.
Yani be humble.
Akiulizwa swali akikosea, kama unajua jibu sema mimi sijui, boss ameshindwa, mimi nimeshindwa pia.
Sijui,
Usimu outshine kwa kweli. Kwa hiyo ni kuchukua vichache ambavyo unaweza kuvitumia.
chukua vichache. Yani hata kama ni kimoja tu.
Hicho hicho.
Yani actually nimekuja kugundua kwamba My brother, watu ambao wamefanikiwa wala hawafanyi vitu vingi sana.
Same. Mimi nimekuja kunotice hicho pia.
Hawafanyi vitu vingi.
Hawana skills tulizonazo. Hawana, yani hawana anything we have. Wao wana vidogo sana. Lakini kumbe vile vidogo wanavifanyia kazi.
Wanavifanyia kazi kwa ukubwa sana. Kwa hiyo chukua hata kimoja tu, nenda kakifanyie kazi. Na mimi naona sababu kwa nini watu wengi wanatuita motivational speakers na nini. Wao hawajui kwamba sisi tunawapa vitu vya kufanya. Wasipovifanya wanatugeukia sisi, wanatuita motivational speaker.
Umenihamasisha tu.
Umenihamasisha. Sisi ni public speakers. Kwa hiyo whether nimekumotivate, nimekuinspire, ni wewe sasa.
It's up to you.
It's up to you.
Mimi naamini kusemaga motivation ni wewe unayo. Aidha kwenu maisha ni mabovu au mume aliotoka mwanzo alikuwa ni mbaya. So you have the motivation to say nyumbani kwetu kubaya.
Kubaya.
This motivate me to do better. Kwa hiyo mimi nimekuongelesha tu.
Nimeamsha tu kile ambacho kipo ndani mwako.
I love it. Ah, iko sawa sana. Kwa hiyo na recall hapo kama alivyosema kila topic tuweke ka reminder. Soma kimoja, kijaribu kimoja. Kishindwa sasa, you keep trying mpaka uwezo usome cha pili. Nimependa hiyo. This is very very nice. Ni katika hichi kitabu kizima cha Seven Doors of to Personal Greatness. Ni mlango gani ambao Mtu akikwambia katika hii milango saba, pick mlango mmoja ambao unaniambia anza nao.
Ndio.
Ni upi ambao unaweza kumwambia anza nao?
Nitamchagulia relationships.
Relationship.
Mlango wa uhusiano.
Uhusiano. Ngoja nisome ni mlango wa ngapi hapa? Ni mlango wa relationship, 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 mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mlango wa sita, relationship.
Relationship. Kwa sababu nimekuja kugundua, my brother, ndugu na marafiki na ndugu jamaa na marafiki, hao ndo wametutengenezea mafanikio au wametufelisha
Very true.
kwenye maisha haya. Kwa hiyo sasa, kwa upande wa ndugu ni ngumu sana kuwakataa, kuambia kwamba kuanzia leo nyie sio ndugu zangu. Hiyo yani ngumu sana, sababu the moment ukizaliwa kwenye familia, kama ni wachawi hao ndo ndugu zako, Kama ni wezi hao ndo ndugu zako.
Na ndugu zako.
Kwa hiyo the only thing unachoweza kufanya ni kujitenga kidogo. Na hisi kwenye kitabu huku niliandika, kuna dada mmoja yuko Marekani, aliwatenga ndugu zake kwa miaka 10 kwa sababu walikuwa wanamvuta nyuma kwenye maendeleo.
Maendeleo.
Aliwatenga kweli kweli, kuanzia kwenye mawasiliano, akaenda mbali nao. Alivyomaliza kufanikiwa ndo akarudi sasa, akasema sasa nimekuja kuwachukua, kuwapeleka Kanaani. Unaona? Kwa sababu kila alichokuwa nakifanya wanakisema vibaya. Kila akijaribu kupiga hatua anamwambia huwezi, umetoka kwenye familia ya kimaskini, wewe unajifanya unaanza sijui kufanya hivi na hivi. Aona ah, okay, akawatenga. Alivyofanikiwa ndo akaambia kile nilichokuwa nawaambia ndo hiki sasa.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel Michael. Wewe unamjua kama Rico.
Ah, sawa sawa.
Yeye ana hiyo concept sana.
Ndio.
Unajua kuna kitu nimekuja kujifunza pia. Sisi Afrika kila kinachosemwa tunakichukulia ubaya bila kukitathmini. Yeye alisemaga hivi, ingia chimbo, ukirudi njoo na madini.
Njoo na madini. Kweli watakuelewa.
Kwamba potea, wakulalamikia, upokee simu, umejitenga, lakini ukirudi waambie sasa kuleni ugali. Kwa hiyo unavyosema hiyo ndugu usiwakatae, lakini usiwakatae, lakini wakimbie kwa muda, fanya mafanikio, rudi. Na naelewa sasa hivi.
Kwa hiyo inasaidia sana. Sasa kwa upande wa marafiki, kwa nini nimechagua mlango wa relationship? Kuna watu ambao nimewajua wamepoteza direction kwa sababu ya marafiki. Kuna watu nawajua wamepoteza direction kwa sababu ya wapenzi wao, boyfriend, girlfriend, mume, mke. Kuna watu wamepoteza direction kwa sababu ya watu ambao wamewazunguka. So ni muhimu sana mtu yoyote ambao unamuingiza kwenye cycle yako, kwenye network yako, ujiulize huyu mtu mipaka yake anaishia mlangoni, anaingia sebleni, au nampeleka mpaka chumbani. Lazima wa categorize.
Naichukua hiyo leo leo.
Unaona? Kwa hiyo kuna watu ambao maisha yao yameharibika kwa sababu mtu ambaye angeishia mlangoni unampa taarifa au vitu vya chumbani, anakuja anavipeleka nje.
Anavisambaza kule. Ah, bwana duka huru huyu nani hana hela kama mnavyomuona hivi. Havai chupi yule. Kwa sababu gani? Yule alitakiwa aishie mlangoni.
Mlangoni.
Wewe umempeleka mpaka chumbani. Kuna watu ambao wanatakiwa waishie sebleni, usiwapeleke kule chumbani. So watu ambao wamekuzunguka na wengine wanasalitiwa kwa sababu huyu mtu hukutakiwa kumuonyesha vyanzo vyako vya mapato vyote. Lakini wewe umemuonyesha, umempa mpaka password na nini, anakuibia.
I see. Nimeelewa kweli.
Kwa hiyo mlango wa mahusiano au uhusiano ni wa muhimu sana. Kuna story moja nimeiandika humo kwenye kitabu ya chura na nge. Nge alitaka kuvuka mto. Kwa hiyo akafika pale kwenye mto akamkuta chura. Akamwambia, rafiki yangu, naomba unisaidie, unibebe mgongoni mwako, univushe. Chura akamwambia, siwezi kwa sababu wewe unang'ata na una sumu kali sana. Nge akamwambia, wewe acha ujinga, nikikung'ata mimi sijui kuogelea, nitazama na nitakufa. Unafikiri mimi napenda kufa? Chura akasema, okay, it makes sense. Huyu jamaa hapendi kufa, basi ngoja nimbebe. Na kweli akambeba. Wamefika katikati ya mto, nge akamng'ata. Chura akaanza kuishiwa nguvu, wakaanza kuzama. Chura akamuuliza, kwa nini umening'ata? Nge akamwambia, nimekung'ata kwa sababu mimi ni nge.
Ndo nilivyo.
Ndo nilivyo, yani ndo tabia yangu. Kwa hiyo kuna marafiki ambao tunao hata ufanye nini hawabadilikagi. Watakung'ata tu.
Leo nimepost Instagram nimesema kuna watu ambao kwenye maisha
Yes.
ukiwa naye unamcontrol. Usiguse hapo, usifanye hivi, kuwa na tabia hii, anakuwa na tabia nzuri.
Ndio. Sawa.
Ukiondoka anabadilika.
Anabadilika.
Anaweza kawa mwenza au mfanyakazi.
Yeah.
Kila ukiwa naye ana behave. Kitoka kidogo mara amekwisha saliti kidogo na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Nikashauri nikasema hawa watu hiyo ni dalili kwamba hawataki kuwa na wewe.
Na wewe.
Sasa hapo unaposema marafiki nikajumlisha nini point.
Yeah. Ndio.
Kweli kuna watu ambao wanaweza wakakupa indication kwamba mimi nitakufelisha, mimi nitakuingiza matatizoni, mimi siaminiki.
Yeah.
Lakini sisi tunajipa ugonjwa wa kutaka ku control
Kuwasaidia, kuwakumbatia na kuendelea Yes.
waruhusu yeah. Kwa hiyo mlango wa mahusiano ndo wow.
Wa mahusiano mkubwa sana. Na moja ya vitu hata kwenye makampuni, kwenye organizations mbalimbali, watakufundisha namna ya kutumia labda mashine fulani, namna ya kutumia application fulani, lakini wanasahau kwamba tunadili na watu kila siku.
Okay. Mahusiano kitu cha kwanza.
Mahusiano ni muhimu sana. Lazima tujifunze huyu binadamu huyu nawezaje kushirikiana naye, nawezaje kufanya kazi naye ili tusigombane, kila mmoja apate win-win situation. Yaani tunatakiwa tujifunze sana kuhusu watu, sababu kila unapoenda utakutana na watu, kila unapoenda utakutana na watu.
Ndio maana mimi nikaamua kuwa brand psychologist. Watu bila bidhaa yoyote, huduma bila watu, watu wanavyo behave, wanavyo nini, unabadilika nao.
Yeah. Huwezi. Yes.
Wow.
Yes.
I see. Ya mlango huu wa sita wa mahusiano, wewe kama wewe umekunufaisha kiasi gani?
Ndio. Yes. Yeah, actually nimekuja kugundua kwamba mafanikio yangu mengi sana kuna mikono ya watu. Nachukia sana nikisikia mtu anasema I'm a self-made millionaire au I'm a self-made successful person. Mimi namshangaa huyu mtu kwamba bwana mimi nimepambana kivyangu, yani kwa nguvu zangu.
You're not self-made.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna watu wamekuombea na hawajawahi kukuambia kwamba tumekuombea. Kuna watu wamekusemea sehemu hawajawahi kukuambia kwamba sisi ndo tulikufanya upate ile deal. Hawajawahi. Kuna watu wamekufungulia milango hawajawahi kukuambia kwamba sisi ndo tulikufungulia mlango.
Nikumbushe liko nitengeneze content ya kuwashukuru ambao hawajawahi niambia chochote. Nitawashukuru kwa kweli. Wewe just a reminder kweli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo
Mimi nilipata kazi na kampuni moja kubwa ya benki, benki kubwa.
ndio, yes. Yeah.
Wakanipa kazi bana.
Ndio.
Sikujua nani alinisemea.
Yes.
Nikaenda kwenye siku moja nafanya event Mbezi kule.
Ndio.
Ule mwenye ukumbi pale akaniambia, si ndo tulikuwatch kule. I was like, okay, nashukuru sana. Na still na ukumbi akaniambia utumie for free.
Yani amekuconnect na akakupa ukumbi bure.
Ni kweli kuna watu kule wanatusemea na wanatuombea, sema watuambie.
Ni kwamba sisi binadamu tuna tabia ya kusahau. Tukikua ukafika level fulani, unajiona kwamba ni ujanja wangu. Yaani umesahau kwamba kuna watu walikuwekea ngazi ukakanyaga ukakanyaga ukafika kule juu. Wengine hawataki hata wataje wala nini. Lakini wewe sasa ni jukumu lako, ukifika pale hata usipowataja unaweza ukasema tu jamani, sijafika hapa kwa nguvu zangu, kuna watu wamenisaidia popote walipo, Mungu awabariki.
Nashukuru sana.
Hata usipowataja. Lakini hii ya kusema kwamba bwana mimi, yani mimi ndo mwenyewe,
Kiburi.
haiwezekani. Yaani hiyo nimekuja kujifunza, na ndio maana watu wote ambao wananijua sasa, bwana wewe uko humble, mwanangu uko humble sana, sijui na nini na nini. Niko humble kwa sababu najua hata nifike wapi kuna mtu yuko juu yangu ananizidi. Kwenye training kuna mtu ananizidi, hata kwenye ubora wangu najua kuna mtu ananizidi.
Kweli.
Kwa hiyo lazima niwe humble.
Humble.
Yes.
Wow.
Yeah.
I said nimependa hiyo.
Yeah.
Mimi hichi kitabu mfano mtu anakitaka ili apitie milango yote.
Ndio.
Milango iko 7.
Sawa sawa.
Tumezungumza mlango wa kwanza na wa sita.
Na wa sita.
Hii mingine sisemi guys. Ili ukachukue nakala. Lakini mfano mtu anakitaka, sijui kibaki ofisini kwa Duka Huru hapa wakifuate hapa.
Yes. Hii kopi itabaki na wengine wanaweza wakavichukulia hapa hapa.
Wavichukulia hapa ofisini Duka Huru. Lakini pia kama anataka kukutafuta,
Yes. Ndio.
ni better kama wangejua wanakupata vipi.
Kwenye mitandao ya kijamii natumia Rodrick Nabe. Yote mitandao yote ya kijamii, Instagram, na ukienda kwenye bio pale juu kuna mawasiliano.
Good.
Lakini pia unaweza wakatembelea akaunti ya Road to Success, www.roadtosuccess.or.tz.
Road to Success.
Yaani hiyo unakutana na vitu vingi, utapata na linki nyingine za kwenda kwenye YouTube, kwenda kwenye maeneo mengine.
Kuna hivi, like, pia unafanya madarasa ya public, eh?
Yes, yes.
Na this month tuna darasa pia.
This month tuna masterclass tarehe 26.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale wote ambao wataona hii video kabla tarehe 26, basi mimi nitawapa offer kupitia kwa Duka Huru Brands.
Yeah. Sawa.
Nitawapa offer waje, kwa sababu masterclass ni 50,000 mpaka 70,000. Lakini kwa wale ambao wataona hii video kama tarehe 26 Julai haijapita, basi wewe mtafute Duka Huru, mwambie bwana, naomba mimi nafasi. Tutakupa nafasi, utaingia bure kwa sababu umeona content kutoka kwa Duka Huru Brands.
Na ukichukua nakala hichi kitabu, mimi nakuombea session hata ya 10 minutes, 15 minutes na yeye mpitie milango ile ambayo tujaipitia hapa.
Yeah.
Brother Rodrick, mimi tangu nimekujua mpaka leo na nufaika sana, na leo kama hawajajua ni ulikuja kwenye session ya mentees umewafundisha.
Ndio. Ndio.
Mimi ni kama ulivyosema, una watu mnatuombea na kutusemea kokote, sema hamsemi.
Sawa. Yeah.
Mimi nashukuru hadharani kabisa wewe kuwa part ya sisi.
Yes.
Unafundisha wanafunzi wangu, lakini mimi najifunza vingi sana kutoka kwako. Kuna vingi sana najifunza kwako and I'm proud kukujua.
Ndio.
Hii mlango wa 6 wa relationship na mimi naushika kwako vizuri.
Nashukuru sana kaka. Ndio.
Umesema kimoja kufanyia kazi.
Ndio.
Mimi nakishika kwako vizuri na nitayatunza ya mahusiano.
Sawa.
Nashukuru sana sana, na nilikuwa tuna mengi ya kusema, sema naona nikatishe hapa kidogo kwa sababu hatutamaliza.
Ndio.
Value ni nyingi, content nyingi, lakini so far so good.
Hatuwezi. Yes. Yeah.
Kwa video nyingi ambazo kama hizi za podcast za Rodrick utapata kwenye channel yake ya YouTube, lakini pia kwenye channel ya Duka Huru utapata video ndefu kama hizi. Nyingi nyingi tutatengeneza, tutaposti.
Yeah.
Wewe subscribe, lakini pia share kwa watu wengine pia waweze kuona channel hii kwa kupata maarifa. Lakini pia kama unaweza acha hata ujumbe hapo chini kwamba kuna kitu fulani nimevutiwa nacho, nimekipenda, au uzungumzie kitu fulani, tutazungumzia.
Yeah. Yeah.
Kitabu kinapatikana hichi kwa bei shilingi ngapi?
Bei ni 15,000.
Shilingi 15,000.
Lakini mara nyingi wakija kwenye madarasa wanaweza wakapata hata ofa na nini vitu kama hivyo. Yes.
Haya, so far so good. Mimi nikushukuru sana Rodrick.
Kaka, mimi nakushukuru sana na napenda sana msemo wako wa let's all win.
It's all good.
Tushinde wote.
Yeah. Nilikuwa na jamii ambayo ilikuwa inapenda mmoja mmoja afanikiwe.
Ndio. Yeah.
Ndio msemo ni kwa kupata.
Let's all win. Yani mafanikio yapo mengi. Yani hata sisi wote tukifanikiwa bado hatuyamalizi.
Haito hatuyamalizi. Na nasema dunia tumeweza kuidiscover dunia Below 48%.
Yes. There is a lot.
NASA wakasema bahari ndo kabisa hawajafanya kitu. Kwa hiyo means kama tumediscover dunia 48% means kila mmoja anaweza kawa mfalme na maisha yakaendelea.
kabisa Yeah, yes.
Rodrick, asante sana. Mpaka wakati mwingine guys, subscribe, share, comment, onyesha mapenzi, lakini pia kitabu chako cha Milango Saba ku Unleash Your Greatness hichi kinapatikana kwa Rodrick Nabe, lakini pia unaweza ukapiga simu kama alivyoelekeza kwenye kupitia akaunti yake ya mitandao ya kijamii Instagram na TikTok, au hapa hapa kwenye YouTube unaweza ukaka maelezo yako pale maoni na tuka reach out ili kupata kitabu chako. Ili ukaja ofisi kwetu Duka Huru, pia kitabu hichi kitapatikana hapo ofisi zetu Mikocheni B. So far so good, uwe na siku njema.